Machi 24 mwaka 2021. Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana kuangazia vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa bado Tanzania ipo kwenye maombolezo, msiba mkubwa kutokana na kuondokewa na rais wetu mpendwa wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Mwanza leo watapata nafasi pia kuaga au kumwaga aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, lakini sina budi pia kukupitisha kwenye vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Tunaanza na gazeti la Habari Leo akisema Simba Yanga zilivyoweka rekodi kwa Magufuli, lakini kwa habari nyingine Stars ifuata Equatorial Guinea, JPM alisimamia matibabu ya Bichuka na King Kiki ambao tayari hatuko nao tena. Habari ikiandikwa ndani zaidi katika gazeti la Habari Leo. Lakini pia gazeti la Nipashe wakisema Saido Ntibazonkiza fiti kuibeba Yanga kumalizana kwanza na Morocco kwani ya kufuzu AFCON kabla ya kuiwahi KMC katika michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kagere Miquissone wavana AFCON katika michezo ya kimataifa. Hiyo habari ikiandikwa katika gazeti la Nipashe. Lakini pia Majira wanasema King tunakwenda kupambana kufuzu AFCON. Samatta atoa ahadi kwa wachezaji kupambana kufa na kupona katika michezo ya kimataifa. Lakini pia Tava kumwenzi Dkt. Magufuli kwa mambo matatu. Ni mambo gani? Pata nakala yako ya gazeti la Majira utapata hiyo habari kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru wanasema ni majonzi Zanzibar, wasanii bado wanaendelea kumwenzi Dkt. John Pombe Magufuli, lakini ushindi Simba Sports Club kumwenzi Magufuli. Diamond akumbusha wosia wa Magufuli wakati bado yuko hai. Gazeti la Jamvi la Habari ndilo gazeti letu la mwisho siku ya leo, akisema kwa nini wasanii walimpenda Rais Magufuli, wakiandika undani zaidi namna ambavyo wasanii wengi wameguswa na msiba wa Dkt. John Pombe Magufuli tokea umetangazwa Machi 17. Asante kwa kuendelea kuungana nasi kupata habari za michezo zote ambazo zinatokea Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Mwanza leo watapata nafasi nzuri pia kumwaga mpendwa wao Dkt. John Pombe Magufuli, lakini siku ya kesho na kesho kutwa itakuwa ni zamu ya mkoa wa Geita, kwa maana Katoro na maeneo ya Chato ambako mheshimiwa atapumzika kwenye nyumba yake ya milele. Endelea kuenjoy kukaa.